Kapteni wa kikosi hicho Khamis Hatib amesema mashua hizo zimekamatwa majira saa 3 asubuhi jana katika doria zao za kawaida na wamiliki wa mashua hizo wamekimbia.
Wapiganaji wetu wakiwa katika operation zao za kawaida, ilikuwa hasa ni kwenda kuchukua maiti ambayo alimezama kule Kikungwi. Walifanikiwa kukamata mashua ambazo zilikuwa zinaingiza mafuta kinyume cha taratibu. Mashua mbili ambazo zilikuwa kwa ujumla zimepakia mapipa 67 ambayo tumeweza kuyamiliki na hivi sasa ndio tunayo.
Naye afisa uhusiano wa bodi ya mapato Zanzibar ZRB Makame Hamisi Mohamed amesema mafuta hayo yatalazimika kuyapiga mnada na fedha itakayopatikana itaingia katika mfuko wa serikali kwa mujibu wa sheria.
Napenda kutoa wito kwa wananchi na raia wa nchi hii watambue kwamba kufanya biashara ambayo haijaruhusiwa kisheria ama kufanya biashara kwa kutokuwa na kibali maalum cha kufanya biashara hiyo ni makosa, na athari yake ni kama inavyojitokeza hapa kwamba mafuta yamekamatwa, yanapigwa mnada, athari inakuwa ni kubwa.
Hili ni tukio la tatu la kukamatwa vyombo vya baharini ndani ya mwezi huu katika ukanda wa bahari ya Zanzibar vikiwa na bidhaa mbalimbali zikiwemo mafuta na sukari zikisafirishwa kwa njia za udanganyifu kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Nikiripoti na Sakhatib wa ZBC.